Ni sakata la ufichwaji wa vifaa kwa wakala wa huduma za uchimbaji wa visima pamoja na ujenzi wa mabwawa. Waziri Juma Aweso ambaye amefanya ziara katika kitengo hiki, ilimbidi ahame kutoka eneo moja hadi jingine ili kubaini juu ya maelezo aliyopewa ya kwamba vifaa vimehifadhiwa store. Je, ni kweli vifaa vimehifadhiwa? Waziri Juma Aweso nini alichokibaini na maamuzi aliyoyachukua? Ungana nami Mika Ndaba kupitia Ayo TV na millardayo.com, director akiwa Cartoons TZA.
Wala hamna kujadiliana. Twende, wewe ndo in charge.
Nasema lakini hivi vinne
Sikiliza basi, wewe ndo in charge. Twende ukanionyeshe. Wewe si upo DDCA hapa?
Ndio, niko DDCA.
Mabwawa vifaa viko wapi? Na anahusika ni nani? Mimi nimeshaona sitaki.
Hamisi Matungulu.
Kiko wapi Hamisi? Njoo.
Mitambo iko Mbangala.
Inafanya nini?
Ilienda kwenye mradi wa ujenzi wa bwawa la Mbangala.
Lini? Pita huku mbele kaka.
Ni mwaka jana kama sikosei.
Inafanya kazi?
Hapana, mradi umesimama.
Kwa nini? Vifaa vijarudi? Na sisi tunajua kabisa kwamba moja kazi zetu ni uchimbaji wa mabwawa, si ndio?
Ndio.
Ndo wasisi wa DDCA. Vinafanya nini mwaka na uhakika kwamba mwaka? Mimi nitauliza tu na nataka nivijue vipo vifaa gani kule vya mabwawa.
Kuna seti moja ya kuna excavator moja, bulldozer moja na roller moja.
Nini na nini? Na nani?
Magari yaliondoka yenda kwenye mradi Dodoma Ikulu.
Vifaa kule vilivyokuwepo vipo vya aina gani?
Ni hivyo vya mabwawa seti moja, I mean seti moja ya
Ndio maana nasema nitajie sasa hivyo vifaa.
kuna bulldozer moja, excavator moja na roller moja.
Jafari, nipe simu yangu.
Ilitokea changamoto, vifaa
Wewe ushamaliza. Changamoto gani?
vilikuwa na breakdown, ndio maana havikuweza kuhamishwa.
Vina breakdown kweli? Una uhakika ilikuwa na breakdown?
Ndio, na maoperator walienda wakafanya marekebisho, wakawa wameshakamilisha.
Subiri tu, wala hakuna shida. Dump truck nne ziko wapi?
Ziko Dodoma kwenye mradi wa Ikulu.
Sasa mimi ninachotaka kukisema, wewe Peter, wewe unasema kwamba zile zina breakdown. Kwa nini vifaa vile vya uchimbaji mabwawa mmevitelekeza?
mheshimiwa.
Naambia ukweli bwana.
Sawa mheshimiwa, hatukuvitelekeza
Sababu gani vipo mwaka mzima na huko?
kule kule. Kama nakumbuka mara mwisho nikueleza, kulikuwa na miradi mitatu, kulikuwa na mabwawa la Mbangala na mengine mawili. Sasa wakati walivyoingia contract wakawa wamekamilisha mawili, likabakia lile moja. Kwa hiyo hapa katikati kuwa na mazungumzo kati ya sisi na mifugo
Mazungumzo gani? Ya nini, yanahusu nini?
kwamba jinsi ya kulimalizia lile bwawa, kwa sababu kwamba tulipewa kiasi cha pesa ilikuwa kitu kama sikumbuki vizuri kama milioni 500 na sasa zile hela tukatumia kumaliza mabwawa mawili kulingana na hali ya mvua.
Kulimaliza vipi?
Kwa hiyo hatukuweza kukamilisha lile. Sasa wale wakawa
Hela ziko wapi hizo zingine? Kwa nini mshindwe kumaliza kazi? Vifaa mimi naujua kwamba vimezuiwa, umeelewa vizuri? Kwa sababu kazi hamkumaliza na pesa mlizopewa mmezila. Ndio maana nafahamu, wala hakuna cha kujitetea. Najua kila kitu na ndio maana mimi nimekuja pale kuwaeleza. Hatuwezi kulalamika kwamba visima, nyinyi mna mitambo ipo tu na haifanyi kazi, lakini management ya kusimamia visima ambavyo leo mtu wa private anafanya siku 5 kakamilisha, mwezi mzima, miezi miwili, ili mradi tu mpate posho ambazo hazina ulazima wowote. Sasa mimi nawaambia DDCA mjipange, msipojipanga mimi nitawasaidia kuwapanga. Haiwezekani wewe mimi nakuja pale tulikuwa tumalize tu kikao mapema, unaanza kunidanganya eti sijui mitambo ile ipo store. Nakwambia sasa nionyeshe.
Asante mheshimiwa. Asante mheshimiwa, tutajitahidi.
Uweze ukawa mtumishi wa umma muongo muongo.
Tutajipanga mheshimiwa.
Mimi nafahamu, ndio maana hata siku ile niliwaeleza hapa kuna mitambo yetu ambayo ilikuwa mingapi? Minne.
Mimi.
Minne. Huyo bwana Fadhili ameihujumu yote, haifanyi kazi. Uongo. Inakuwaje mitambo yake? Yeye ana mitambo yake inafanya kazi, lakini ya serikali haifanyi kazi. Sikumsimamisha kazi mimi. Sasa leo nakuja sasa naanza kuleta, nikawapa maelekezo ya kufanya ili niweze kuwasaidia kama nilivyowasaidia chuo cha maji. Leo unaniambia mitambo naiuliza iko wapi? Twende ukanionyesha, unaniambia iko store. Store iko wapi? Ulijua mimi huku store kuja? Haya, twendeni sasa. Tegemea lazima ifumuliwe. Tunataka DDCA isimame kwa maslahi ya nchi na kuweza kuhakikisha kwamba dhamira ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kumtoa mwana mama ndoo kichwani inatimilika. Nimefika hapa DDCA na wauliza baadhi ya taarifa.
Mitambo ile niliwaeleza iko wapi? In charge ananiambia iko store. Yeye alijua mimi labda sitoenda huko store. Tumekwenda, tumefungua store, hakuna mitambo bwana. Namuuliza kwa nini unanidanganya? Ananiambia mimi nimegafilika.
Amegafurika, hapo kuna shida.
Ndio maana na kukabidhi DDCA katibu mkuu. Naitaka DDCA. Hatuwezi kuwa na watumishi waongo waongo. Kama mimi kiongozi mwenye dhamana ananidanganya, aje nani sasa?
Mm.
Na kukabidhi DDCA, tunataka mabadiliko ya haraka DDCA. DDCA isimame na iweze kufanya kazi. DDCA, narudia tena, kama mlichomeka RUWASA, kama mlipeleka rasilimali za maji, irudi. Nataka DDCA iwe kampuni ijitegemee ifanye kazi. Nataka mabwawa ambayo mmeyachomeka sijui wapi, sijaona utekelezaji wake, yarejeshwe DDCA. Wapo watu ambao wanaweza wakafanya kazi. Kuna kijana mmoja anaitwa Engineer Sadiki, yuko wapi hapa?
Yuko Chamwino. Yuko
Engineer Sadiki ukienda kule Nkasi ameweza kutengeneza tanki la lita ngapi lile? La milioni 1,500,000. Ana uwezo wa kufanya. Na kwenye uchimbaji wa mabwawa wala hakuna teknolojia mpya, wanahitajika watu watatu tu. Anahitajika engineer, anahitajika soil technician pamoja na land surveyor. Uongo?
ndio.
Na nguvu kazi tu. Kama engineer tunaye Engineer Sadiki, kwa nini asitumike? Achana na Engineer Sadiki, Engineer Hadija yuko wapi?
Yuko anaumwa. Yuko.
Nataka DDCA irudi kama ilivyokuwa zamani. Peter.